Tulikwenda tukatunga sheria kuhusiana na masuala ya msaada wa kisheria. Sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo inatumika Tanzania bara pamoja na kanuni zake za mwaka 2018. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, sheria namba 13 ya mwaka 2018, sheria ya msaada wa kisheria kule Zanzibar pamoja na kanuni zake za mwaka 2019. Kwa hiyo unaona kama jambo hili limesemwa kwenye katiba lakini katiba siku zote ni general framework, haikuishia kwenye katiba tu kuonyesha umuhimu huo. Mwaka 2017 kwa Tanzania bara na 2018 kwa kule Zanzibar zikatungwa hizi sheria mbili, lakini tukatunga na kanuni zake kuhakikisha kwamba zinatekelezwa vizuri. Ndio maana leo tuna nguvu sio tu ya kikatiba, lakini pia nguvu ya kisheria kuweza kutekeleza jambo. Mtu yeyote akituuliza mmepata wapi mamlaka haya, tunaambia katiba na sheria zimetupa mamlaka haya. Na kutokana na sheria hizi mbili tumepata mafanikio, sio makubwa, lakini mafanikio ambayo kabla ya sheria hizi mbili hayakuwepo. Sheria hizi mbili zimezaa kada ya wasaidizi wa kisheria, kada ambayo huku nyuma ilikuwa haitambuliki rasmi, lakini sasa inatambulika rasmi. Na sisi pale wizarani tuna Bi Felicitas Mushi, huyu ndio sasa msajili sasa wa wasaidizi wa kisheria, na kwa mjibu wake yeye mpaka sasa ameweza kutoa mafunzo kwa wasaidizi wa kisheria 4790 kwa upande wa Tanzania bara. Hii ni kuanzia 2017 mpaka sasa. Watu takriban 5,000, maana 4790, takriban 5,000 wamepata mafunzo ya usaidizi wa sheria. Wakishapata mafunzo haya, kinachofuatia ni kujisajili na kupata cheti au leseni ya kufanya kazi hiyo. Tayari ameshasajili watu 1073. Kwa hiyo tuna wasaidizi wa sheria waliosajiliwa 1075. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar pia kuna mkurugenzi kutoka Zanzibar. Yeye ametoa mafunzo kwa watu 370 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Na katika hao tayari ameshasajili 258. Ni mafanikio makubwa sana. Sasa tunaenda kutumia wale wote ambao tumewapa mafunzo na wale wote ambao tumewasajili kuwa sehemu ya mpango huu. Na ndio maana kwa jinsi ambavyo tumejipanga na jinsi ambavyo tunakwenda kushambulia, tunakwenda kuifikia nchi yote ndani ya muda mfupi. Na mafunzo haya yanatolewa pale Law School. Na usajili, ukishapata mafunzo wala uhitaji kusumbuka kuja Dodoma. Wizara ya Katiba na Sheria imeweka mfumo wa kiteknolojia ambapo unasajili kwenye mtandao. Ukishajisajili, ukikamilisha ile fomu yako, unapata control number. Unakamilisha taratibu zote na unapata cheti chako kwenye mtandao. Tunachokifanya sisi ni kutoa mafunzo ya kujengea uwezo kila mwaka. Na kutokana na hayo sasa, hao wote waliosajiliwa tumeweza kutoa mafunzo ya elimu ya haki za binadamu na elimu kwa msaada wa kisheria kwa watu 3,200,000 kwa kipindi cha miezi 6, kuanzia Julai mpaka Disemba 2022.
Watu 3,200,000 wameweza kupata elimu na mafunzo kuhusiana na haki za binadamu na haki ya kuwa na haki za binadamu na haki ya kupata msaada wa kisheria na haki ya kutambua haki nyingine. Lakini watu takriban 42,000 wamepata msaada wa kisheria kwa kipindi hicho. Sasa haya ni mafanikio ndani ya miezi 6. Tunayatambua, lakini hatujaridhika nayo. Tunazindua huu mkakati ili bado tuende mbele zaidi. Hatujaridhika nayo kwa sababu tunaamini kwamba bado tatizo lipo katika jamii. Na tunafanya haya kama nilivyosema kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuzingatia sheria nilizozisema, lakini kwa kuzingatia mambo makubwa matatu mengine. Moja ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza masuala ya haki za binadamu, msaada wa kisheria na utatuzi wa migogoro kwa haraka.
Kupitia kampeni hii, Tanganyika Law Society itawafikia jamii kwa ukaribu kupitia chapter zake 21 zilizokuwa. Tutafanya masuala ya kuelimisha jamii katika masuala ya ardhi, katika masuala ya ukatili wa kijinsia na katika masuala ya mirathi. Ndio tunachotegemea kujikita katika swala hilo, na pia tutawajengea uwezo serikali za mitaa pamoja na serikali za vijiji katika chapter zetu huko husika ambazo ziko ambapo ndo kwenye wananchi huko kwenye vijiji, sio katika serikali kuu au katika headquarter, huko kwenye vijiji ambapo kwenye chapter zetu ndani yake ndio ambapo tutaweza kutoa elimu zinazohusiana na upatikanaji wa haki na masuala haya ya msaada wa kisheria, ndipo huko ambapo tutakapoenda kuwafanyia.
Kampeni hii maana tutakwenda kufanya kazi kwa pamoja, kwa nguvu itakuwa kubwa zaidi na tutawafikia watu wengi zaidi. Mnafahamu kwamba msaada wa kisheria sio watu wengi wanafahamu hata kama ni haki. Kumbe msaada wa kisheria ni haki, ufikiwaji wa haki ni haki, ile access to justice ni haki ya binadamu. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna kutoa elimu, watu wajue kwamba hiyo ni haki yao, na vile vile kuwaambia watu vituo vya msaada wa kisheria viko wapi tofauti tofauti, itasaidia sana watu wengi kupata haki. Na matatizo mengi yanayoongoza sana ni masuala ya ardhi, masuala ya mirathi, masuala ya ukatili wa kijinsia.
Asante, naomba kuenda pale wakati mwakilishi wa chuo kikuu anajiandaa.
Kwa hiyo itasaidia mno hii kampeni, na ni ya miaka 3, kwa hiyo ni muda mrefu. Nadhani baada ya tutapokuwa na tathmini tutakuwa tuna watu wengi sana wamefikiwa haki.